Yes, hello mdau, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. Kama kawaida mimi ni Teacher Sharak. Kama huja subscribe channel yangu, fanya kugusa alama ya kusubscribe. Ukiweza gusa na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na information mbalimbali. Wakati tukiendelea kusubiri taarifa rasmi ama tangazo rasmi kuhusiana na majibu ya wale wote waliokata rufaa katika maombi ya mkopo kwa mwaka wa masomo 2024/2025, basi tunayo taarifa mpya ama tangazo linalohusu wale waliokuwa wanufaika wa Samia Scholarship. Tangazo hili lililotolewa leo tarehe 27 kupitia mitandao ya kijamii ya Bodi ya Mikopo almaarufu kama HESLB Tanzania linasema kama ifuatavyo. Tangazo kwa waliokuwa wanufaika wa Samia Scholarship. Tunawajulisha waliokuwa wanufaika wa Samia Scholarship ambao hawakufikia kiwango cha chini cha ufaulu kulingana na masharti ya ufaulu kwamba wanashauriwa kuomba mkopo kwa masharti na sifa za waombaji mikopo wa shahada ya awali kwa mwaka wa masomo 2024/2025. Dirisha maalum la maombi ya mkopo litafunguliwa kwa siku 7 kuanzia Jumatano Novemba 27 hadi Jumanne Disemba 3, 2024 ili kuomba mkopo. Tafadhali bofya kiunganishi cha www.HESLB ikiwa na kodi namba 192.168.150.36 ili uweze kuingia katika sehemu ya kuomba mkopo huo. Kwa maelezo ya kina, tangazo hili linahusu wale ambao walikuwa wanufaika wa Samia Scholarship lakini vigezo vya ufaulu vikawa vimewatema. Kwa sababu ili uendelee kuwa mnufaika wa Samia Scholarship, vipo vigezo vya ufaulu ambavyo unapaswa kuvikabili ama kuvifikia. Kwa hiyo wakawa wametemwa kwenye scholarship, hivyo wamefunguliwa dirisha kwa ajili ya wao watu special, watu maalum kwa ajili ya kuomba ndani ya siku hizo 7 ili waweze kupata mkopo kama walivyo wengine. Basi taarifa ni hiyo. Wakati wote tuendelee kusubiri tangazo rasmi kuhusiana na majibu ya appeal. Lini anatoka? Very soon majibu yatakuwa tayari. Endelea kusubscribe channel hii. Asante sana.